Katika data zako nimeangalia, unapokwenda kukamilisha hii kazi ya kutengeneza kiwanda hiki cha gloves na kiwanda kile cha syrup na kiwanda cha capsule na vidonge, serikali kwa mwaka inakwenda kuokoa bilioni 33 ambazo zingehitajika kununua mahitaji haya. Hasa nikajiuliza, ingehitaji bilioni 33 zaidi ili tuende kununua hivyo vitu sehemu nyingine yoyote nje ya nchi au ndani ya nchi. Lakini hizi bilioni hizi zinazokwenda kuokolewa, hapo tayari tutakuwa tumeshaweza kuzalisha sisi kwa gharama za uzalishaji kwa mwaka ambazo ni bilioni 15, si ndio? Ina maana hii bilioni 30 au 33 inayobaki ukigawanya kwa milioni 700 ambayo ndiyo bei ya kujenga kituo cha afya pamoja na vifaa vyake kwa kutumia force account. Mimi imeniambia ni vituo vya afya 43. Kwa kusema haya, Meja Jenerali hajachangia maendeleo sekta ya afya kwa wakati wake jamani?
Amechangia.
Kwa kusema hayo, Meja Jenerali hajatekeleza ilani ya chama mama. Mungu atupe nini? Sisi ni wakupelekwa spidi tu. Meja Jenerali oye!
Oye!
Jamani, mtu akifanya kitu kizuri tumpe haki zake. Huyu mama huyu hapa Celia, kwa kuacha familia yake kuja kukaa huku, hajatekeleza ilani?
Ametekeleza.
Hajaokoa watoto wachanga?
Ameokoa.
Hajaokoa kina mama wajawazito?
Ameokoa.
Maana tukisema sasa hatujengi vituo, tunanunua ultrasound kwenye vituo vilivyopo, nchi nzima itaenea ultrasound. Tukisema tunageuza kwenye hizi bilioni 33 ziwe delivery kit ambayo mama anaenda nayo kule kituoni, ina maana hakuna mama atakayekuja pale akadaiwa hela yoyote ya nyongeza au akatakiwa chochote kingine. Maana tutakuwa eneo hili tumeliongezea fedha zitokanazo na akiba iliyokuwa imeokolewa kupitia mradi huu. Ina maana kwamba kumbe kama hizi ni items commodities 6 na katalogi yetu ya MSD ina commodities ngapi? 400. Je, tukiongeza commodity tunazozizalisha hapa zikafika hata 30, sisi tutaokoa hela nyingi Hiyo ndiyo akili ya Chama cha Mapinduzi ilivyotengeneza ilani yake kwamba tuimarishe uwekezaji wa ndani, tualike na wawekezaji wengine wa nje waje wawekeze ndani ili tuokoe gharama za uendeshaji wa serikali kwa ajili ya kutoa pesa kununua mahitaji yake, lakini ikutane na mkakati wa bima ya afya kwa wote, sheria ya bima ya afya kwa wote inayokwenda kujadiliwa bungeni Septemba hii, wakishajiunga Watanzania wote, alafu na viwanda vikawepo humu ndani, tukapata hela nyingi zitokanazo na watu kujiunga na bima ya afya kwa wote, tukapata hela nyingi za kuokoa matumizi ya serikali yasiyo muhimu kupitia viwanda vyetu.
Sana.
Maana pale tutakuwa na hela nyingi tulizoziokoa zitakwenda kwenye maeneo mengine, kama ni kujenga madarasa, kama ni kwenda kujenga barabara, kama ni kwenda kujenga umeme, kama ni maslahi ya watumishi, kama ni ajira kwa watu mbalimbali. Kwa kufanya hivyo, sekta ya afya inakuwa imebadilika kuwa neema kubwa zaidi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama jasiri na shupavu, makofi kwake, na ajenda yake ya kwamba masuala ya afya ya mama na mtoto yako moyoni kwake yanakuwa yametimia kirahisi, kwa sababu kila mtoto atakwenda kuzaliwa mikono salama, kila kitu kiko salama, dawa zake ziko salama, mama mzazi atakuwa salama, vituo vitakuwepo, operation yatafanyika. Lakini ukimuuliza MSD amechangia namna gani, atasema mimi nimechangia kwenye ajenda ya maendeleo kwa kupunguza gharama za serikali kutafuta pesa kwa kiasi hiki kupitia kiwanda hiki. Nimeyasema hayo na uhusiano wake ili kuwatia moyo.